Okay, simple but classic. Mwanao signal right now. Face Media we on information update exclusive. Hapa ndo mala pake. So slow down, stay with us. Instagram, Twitter pamoja na Facebook zote ni Face Media TZ. Make sure unasogea pale kwa sababu tayari tumeshakubandikia story zote za kiburudani. So weka zako ni moja kuhakikisha kwamba unazibandua, then tunaenda sawa kwenye swala zima la burudani. Mimi naitwa Prince Mande Rehea. Lakini pia nikwambie Sapo Products ni mchongo. Ni mchongo kwa sababu gani? Wao wanakupa ofa ambayo wewe unatakiwa kuipata. Tunakwambia kwa maana ya choice, unapenda flavor gani kwenye keki? Wao wanakupa flavor ambazo inawezekana uwe pia unaziadmire. Kuna strawberry, kuna chocolate, afu pia kuna lemon, right? Wewe unapendelea chocolate flavor gani? Baki nao kwa Instagram, andika Sapo Products, then uweze kukutana na bidhaa ambazo wewe pia unawezekana pia unazipenda. Lakini pia Kingdom Juice, wao kazi yao ni kuhakikisha kwamba wanakupa mchongo wa kuimarisha afya yako. Wao wako Segerea kwa upande wa stendi, lakini pia pale Sinza Afrika sana. Kama kawa, mimi naitwa Prince. Leo tumemface Motra the Future, ni kati ya rapa ambao right now wanakimbiza kwenye game ya hip hop. Design kama ilikuwa game imezubaa namna fulani, sasa mchizi amechangamsha na tuko naye tunapiga mastori kama kawa. Don't forget Prince, huyu hapo Motra the Future. Bro, inakuwaje?
Nikatai master.
Mission ya jeniaje?
Mungu mnene baba, niambie.
Au sio bwana?
Yeah, master.
Bwana, weusi wanahusika vipi kwenye game yako?
Wale ni brothers, ukiachia kuhusika kwenye game yangu, wao ndo watu ambao walitu inspire since day one. Tunaangalia kina Lodize, kina Joh Makini, kulikuwa kuna watu wanaitwa Watengwa, kuna watu walikuwa wanaitwa X-Plasters, tulikuwa tunaangalia, kuna kina Ngwea, kuna sijui kina Professor J. Yaani hao ni moja kati ya watu ambao walitu inspire. Alafu baadaye wakatu inspire kwamba walikuwa ni wasanii wa zamani, alafu wakaja wakawa wasanii wapya na wakaendelea
Na kwa maana wanaenda na nyakati.
na wakakimbiza. Yeah man.
Okay, Motra, sasa hivi tunaona unafanya vizuri kwenye swala zima la hip hop. Hip hop ilikuwa design kama imelala hivi, wewe umekuja na diss track ambayo imeenda viral na imekuwa ni namba 1.
Yeah man. Yeah man. Yeah. Yeah.
Hii inatuambia nini?
Nafikiri ni kufanya tu kazi nzuri na kumweka Mungu mbele na kuwekeza nguvu nyingi na juhudi nyingi kwenye kazi na kutokufanya vitu ambavyo watu wanafanya kila siku. Unajua tumezoea kufanya kuona kila mtu akitoa wimbo ni kama fulani unafanyana, kama haijafanana beat itakuwa inafanana michano, itakuwa inafanana flows, itakuwa inafanana ideas. Ni kufocus kwenye kufanya kitu cha tofauti. Hiyo nafikiri ndo siri nzuri, na siri kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaweza kufanya kitu cha tofauti na kaa kawaida pia.
Na ngoma imeenda na imekuwa story kubwa, lakini wanasema wenyewe umewalenga direct Kikosi Kazi.
Yeah.
Kikosi Kazi ina mjumuiko wa wasanii wengi sana. Tunazungumzia hapo kuna Nikki Mbishi, kuna One The Credible, kuna Songa, alafu pia kuna Zaidi.
Yeah. Yeah.
Wote umewadisi kwa pamoja. Na story ni kwamba unataka kuwadisi mmoja mmoja. Watu wanadai kwamba wewe unasukumwa na weusi bwana, nembu ishi nao hao. Hii inakuwaje? Nembu kwanza tu clear.
Unamaanisha kusukuma weusi kwamba wananiandikia mistari nikawadisi watu au sijaelewa? Kwa sababu mimi nafikiri ni kutafuta tu kujitetea. Unajua unapokuwa umepigwa, unatafuta defense, self defense wanaita, yani una namna gani unajidefense ili ukae sawa ili uweze kurudisha mashambulizi au vipi. Nafikiri kusema mimi natumwa na mtu, hiyo ni uoga wao wenyewe, lakini mimi situmwi na mtu bro. Mimi ni mtu mzima na zaidi ya miaka 18 na zaidi ya miaka 20 na mimi nakaribia miaka 30. Kwa hiyo unaniambiaje eti natumwa na mtu? Siwezi kutumwa, mimi nafanya zangu kwa sababu ni kitu changu. Alafu mimi niko kwenye plan bro. Kwa naachia ngoma ya Weupe itoke Weupe ifate Hautaki. Kwa Hautaki nakuja tarehe 30 hapa. Kwa hiyo ni unyama bro.
Na kwa hiyo ni exclusive.
Nishawaambia hadi watu, nishapost, nishafanya nini. Kwa hiyo tarehe 30 watu wasikilizie mchongo, watu wala wasijali. Tuko kwenye plan, tumestick kwenye plan na watakutana na mawe ambao hawajawahi kusikia mahali pengine popote.
Okay, kutuambia kwamba wewe utawadisi mmoja mmoja, hii inatuambia sisi nini? Kwamba umedhamiria kuishi nao ama inakuwaje?
Sio wao tu, mtu yoyote ambaye anaweza kaja ka cross kwenye line yangu anaweza kukutana na mimi na asiamini. Yaani ni kwamba mimi nilichokuwa nakiona ni kwamba wana cross line. Unajua mtu anapokuwa anakaa anaongea kwamba Motra au sijui kina nani nani wanabebwa, wakati tunajua tunavyo hustle. Sometimes kuna mambo unakuwa unafanya hayaendi kwa sababu una hustle mwenyewe au unajipambania mwenyewe. Afu anatokea mtu anakuambia mnabebwa na nini, afu anaikazia ili excuses za hapa na pale. Unanielewa sijui? Mi huwa ilikuwa inanikata, kwa hiyo niliamua tu kutengeneza namna ambayo naweza nikawaelezea kwamba ni hivi, mwongozo ni huu, alafu tukaendelea na mambo mengine.
Kwa maana kuwatuliza yani.
Ni matulizo tu, na hata kama ikiwezekana kwenye swala la kutoa nyimbo ya mmoja mmoja, mimi ni mambo yangu. Mimi unajua muziki ni mambo yetu, michano ni mambo yetu, ila tunafanya vitu ambavyo vitatuletea maisha ili tusiwe kama wao. Unajua unapokuwa unamuelimisha mtu inabidi uwe tofauti na yeye, ili uwe angalau unaelekea na kule unapomuelimisha kwamba ukienda hivi itakuwa hivi, na wewe akuone umefanania na huko ambapo unamuelekezea.
Ili akuelewe yani.
Yeah man.
Swala zima la kubebwa imekuwa ni story kubwa afu ni ya long time kidogo kwamba wasanii wa Arusha wanabebwa na baadhi ya media kwa sababu inafahamika kwamba watangazaji wengi wanatoka Arusha na Moshi pia. Kwa hiyo huko ndiko wanakobebwa wasanii wengi wa A-Town kwa sababu watangazaji pia wanatoka A-Town. Nem to clear ili maswali yaishi.
Nataka nikuulize swali, msanii namba moja ambaye inaonekana namba moja ya Tanzania ni mtu wa Arusha?
Sio Arusha.
Msanii namba mbili ambaye anaonekana msanii namba mbili ni mtu wa Arusha?
Sio Arusha.
Msanii namba tatu ambaye Tanzania anajulikana ni msanii namba tatu ni mtu wa Arusha?
Sio Arusha.
Je, wasanii wa kike ambao wanaiti hapa au wasanii wa kiume wa kuimba na kuchana sana sana ambao walikuwa wapo kwenye game before labda mimi sijaanza kutifua na nini, ni watu wa Arusha?
Sio Arusha.
Mimi nafikiri ni excuses tu watu wanatafuta na uoga. Kwa nini na wewe usiwe pale kwenye hiyo mainstream? Unajua ukifikia kwenye kuwa kwenye mainstream usiweke excuses. Kama umeshindwa kuwa pale wewe ni loser. Kama umeweza kuwa pale wewe ni fighter. Kwa hiyo fight uwe pale, usiletelete maneno ya kulialia. Mimi nafikiri ni kulialia tu.
Na hii umekuwa ukizungumzia sana, hii nakusikia kwa mara ya pili kwamba unasema washikaji wanalia sana.
Yeah, ni kulialia. Ni my MC crying, yale my MC kulialia.
Hii wanalia namna gani yani?
Kwa hiyo mimi nafikiri niweke tu wafikirie wenzao wanafanya nini. Unajua kuna kitu tu haelewi. Kujua kurap au kujua kuimba au kujua kuigiza ni kitu kimoja, ila kufanya sanaa yako iwe ni hela ni kitu kingine. Unanielewa? Sio lazima ufanye kama watu wengine ili iwe hela. Kufanya kitu cha tofauti ambacho kitafanya kila mtu akupende, akupe hela, akupe mchongo, akupe endorsement, akupe interviews, akupe shows, akupe, unanielewa, sijui uwe hot kwenye game ni vitu vingine kabisa. Yaani kuna vitu lazima uvifanye. Huwezi kubishana na nyakati. Hizi nyakati zilizopo sio nyakati za kwamba eti unakuja tuna muziki wako basi unakuwa noma unatishia nini. Kuna vitu inabidi uwe unafanya ambavyo vitakuwa vinakufanya unakuwa alive kwenye game. That's why siku hizi lazima siku hizi huwezi kuniambia unatoa tu wimbo mmoja unakaa zako mwaka au miaka miwili tu na wewe unakuwa una hitigi tu, hamna.
Ubunifu.
Kuna watu noma wanakuja na mangoma makali, wanakuja na maidia makali, wanakuja na makiki, wanakuja na mavitu kibao. Unanielewa sijui? Kwa hiyo mwisho wa siku lazima uwe mbunifu. Yaani ubunifu nafikiri ndio kitu kikubwa ambacho watu wanatakiwa wakifanye, waache kulialia.
Okay. Sawa, tumzungumzie kidogo Mex Cortez. Mex Cortez bwana, design kama ameijibu diss yako kwa kiasi fulani na kadai kwamba wewe laini zako ni nyepesi sana, na amesema kwamba ameamua kuchana kwa Kiswahili ili wewe uweze kumuelewa, kwa sababu inawezekana angechana kama ilivyozoeleka, wewe usingemuelewa vizuri.
Yeah. Yeye kwa kuchana kwake Kiingereza nani Tanzania anamjua? Nani anamfahamu Tanzania au labda East Africa? Sababu mimi nafikiri tena nishukuru ameingia kwenye trending kwa sababu mimi nimeimba akajaribu kuimba kuhusu mimi ndio watu wakamuona.
Kwamba umembeba.
Kwamba ni nimempa platform au unataka kukataa? Kwa nini asingefanya yeye afike pale? Kwani yeye ameshamdiss Joh Makini mara ngapi au kutoa ngoma na wadisi ma media manani wanabebwa watu nani wanafanya nini? Lizia kwenda wapi? Hazijaenda mahali, lakini kwa sababu Motra alifanya, akataka kufanya kama Motra alichokifanya, ndio maana akafika pale. Na sasa kwa sababu yeye alifanya, alikuwa amepanic akafanya, ndio maana anashindwa hata kuweka ngoma nyingine ikaenda.
Anadai kwamba lazima aje na mchongo mwingine ambao utahakikisha kwamba anakudisi pale bado hajakudisi.
Sasa kunidisi mimi haiwezi kumsaidia yeye kupata ugali, anakuwa anapoteza tu resources. Unajua mimi ni mwanajeshi ambaye siendi vitani afu nikaanza kuua swala wakati kuna watu 10,000 wa kuwaua. Unaelewa eh? Mimi ni mwanajeshi ambaye nalinda resources zangu, yani silaha zangu nazilinda, siwezi kutoa tu silaha ovyo alafu kajikuta unaua mende kwa tofali. Si unanielewa? Yeah, kwa hiyo ni vitu vidogo ambavyo yani mimi nafikiri amewaza kwa udogo sana. Nafikiri awaze kwa ukubwa, aangalie game ilivyo. Ndio hicho nilichokuwa nakiongelea hata kwenye Weupe ukisikiliza. That's why toka mwanzo nilikuwa naambia Weupe sio diss, Weupe ni elimu kwa wasanii kama nyie ambao mnakuja, watu kama kina Max, machali zetu wale ambao wamekuwa wakituangalia sisi tunafanya nini, ndio wao wakawa wanafanya. Kwa hiyo mimi ninachokiona kitu kikubwa ambacho wangekuwa wanakifanya wangejifunza. Unajua wanajifunza kwa mahater kuwa mahater. Unanielewa?
Kwa hiyo ananiambia kwamba Mex Cortez ni chali yako kwenye game na umri pia.
That's why bro, ni watoto wa juzi.
Ha?
Hivyo bro, ukiniangalia unaona kama vile mimi naona kama nimezaliwa 2004 ni.
Kwa hiyo Cortez ni mdogo.
Ni aje? Watoto wa juzi bro. Yeye mwenyewe anajua. That's why anakuambia kwamba eti Kikosi Kazi wao ndo kaka ndo watu waliomfanya kwamba walomuinspire.
Mabraza zake.
Wewe unawajua X-Plastaz?
Hapana, long.
Kipindi X-Plastaz wanachana kulikuwa kuna Kilinge.
Bado sana.
Kuna kitu kinaitwa SUA Arusha Saving Underground Artist.
Arusha hiyo.
Hiyo ilianza before Kilinge.
Kwa ina maana ni long.
Unanielewa? Sisi ndo tulikuwa pale, sisi ndo wasanii tulitoka pale, mimi, Rafu MC, Site Mo, kina Pacha, kuna wasanii sasa hivi kuna Laurent Kunda, sio kina nani, ma freestyler noma ambao ni kwa sababu kule hamna medias kubwa ambazo zinaweza zikawapa promotion tukawasikia kama tunavyowasikia watu wengine.
Wakapata fame.
Ndo ninachokwambia. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wasio kwa wanajiona kama wao ndo mafounder wa hip hop.
Bwana, tumalizane na huyu jamaa Mex Cortez, tuzungumzie zaidi project zako. Mex Cortez bwana, kwa tulivyoona ni kwamba ni jamaa ambaye anakuja na anataka competition na wewe. Hii unaizungumziaje? Tu clear
Sasa kufanya competition na mimi atakuwa na fail kwa sababu mwisho wa siku ana product. Kama ana product tuweke product, atoe ngoma na mimi nitoe ngoma alafu tuone. Alafu mwisho wa siku mimi kwanza siwezi kubishana na watu kama wale ambao akili zao ziko kwa ajili ya kushindana. Mimi sishindani. Mimi nafanya. That's why mimi nimefanya huko kuona. Mimi nimekaa almost mwaka mzima sijaachia ngoma yoyote.
bila kuachia track.
Na nilikuwa tu nimerelax. Mimi hapa kwa haba ndo chimbo langu na kwa mara nyingi. Kwa hiyo nimerelax. Lakini katika kurelax wangu nimerudi nimeachia weupe imeenda. Natoa goma lingine kesho kutwa naitwa Hautaki, wewe mwenyewe utasikia.
Ambaye pia ni diss track, bado tunaendelea kwa diss.
Sio, unanielewa? Sijajua, nafikiri utafikiri ukitaka kujua mimi akili yangu iko wapi, utasikiliza ngoma afu utajua mimi na akili aina gani.
Aha, tuzungumzie sasa project zako sasa hivi Motra. Sasa hivi tutegemee kwamba bumper to bumper, track baada ya track, au kama kawaida yako unaachia na relax afu mambo mengine yanaendelea?
Sasa kurelax ni relax kwa sababu unajua kuna vitu watu wengi hawavijui kwenye game. Ndio tunarudi pale pale. Kujua kuimba au kujua kuchana au kujua kuigiza au kufanya sanaa au kujua hata kutangaza hivi sio issue. Mtu yote anaweza kaamka tu kesho yake akajifunza akafanya, lakini kuifanya hiyo kitu unaoifanya iwe ni hela ni kitu kingine. So by that time mimi nilikuwa nimerelax, watu wakaona nimerelax, nilikuwa na mambo kibao, nilikuwa na ma project kama Umoja Sound, nilikuwa nazunguka ma nchi mbalimbali. Napiga mamichongo haya ya kurekodi, kufanya makolabo na wasanii wakubwa wa nchi zingine, kutengeneza connection za hela. Hata kama hela isipokuwa hapa, hela yangu itatokea Uganda, itatokea Rwanda, itatokea Kenya.
Okay, sawa. Last time uliniambia una shoot video ya track yako inayofuata kwenye next project, si ndio?
Yeah.
Kwenye swala zima la video pia ngoma za hip hop zimekuwa zikionekana kwamba video zao haziwekewi investment ya kutosha. Wewe kwako umejipangaje Motra the Future?
Nafikiri kwa mimi, kwa watu walivyonizoea, ukianza kuniangalia kuanzia kwenye masiara, mi video zangu ni zina investment kubwa. Nafikiri ni kwa sababu sizipigii kelele kwamba oya nimetoa shilingi fulani kwenye video, nimefanya kitu fulani, lakini zina investment kwa sababu mwisho siku ukiziangalia, so kuna wasanii kibao ambao wana ukubwa lakini hawezi kufanya video ambazo mimi nimefanya. Kwa hiyo nafikiri investment ambayo utakuwa unaziona kwenye video zangu, wewe mwenyewe uta appreciate kwamba kuna levels fulani ambazo Motra the Future amepiga. Yeah man.
Okay, sawa. Mimi nimalize na wewe. Kwa hiyo unatuambiaje kuhusiana na game ya sasa hivi ya hip hop? Ilikuwa inaonekana kwamba imelala na ilikuwa inaanza kupoteza mvuto kwa maana ya kukosa endorsement na baadhi ya vitu kukosekana kwenye game ya hip hop.
Bana ni back to back, nafikiri na mambo kibao na movies na mangoma yanakuja. Kwa hiyo nafikiri watu wategemee vitu vingi tu kutoka kwa Motra na endorsement kadhaa watu wataona, kuna watu kibao ambao tunafanya nao kazi. Nafikiri watu wategemee tu kwamba bwana Motra the Future this time around amekuja kivingine na amekuja kufunika na kukalisha moja kwa moja. Kwa hiyo nafikiri this is one way. Yeah.
Okay, tunamalizia swali la mwisho la Kikosi Kazi. Kikosi Kazi bwana wamesema wao hawatojibu diss track yeyote ya kwako kwa sababu wewe sio level zao. Wewe unazungumziaje hao jamaa? Tuwamalize vipi?
Lakini nimesikia leo PDMC kama amejaribu kuniongelea au kutoa ngoma ambayo anajaribu kutaka kufanya kwamba ni inanihusu mimi.
Tumawenge.
Yeah. Lakini sasa unajua kwamba yeye anavyokuwa anafanya, anajaribu kufanya hivyo kwamba ni nafikiri wanajaribu tu kutembelea upepo. So unajua nimetengeneza upepo, wamekuwa wakijaribu kutafuta upepo.
Umechonga njia.
Yeah, wamekuwa wakijaribu kutafuta upepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri wamekuwa wamekaa sawa wakaona, Motra sasa hivi ndio upepo, kwa hiyo mtu pite na upepo huu. Si unaelewa?
Unahisi pia Nandy bado hajasogea kiivo?
Nani?
Pimawenge
Kusogea kufika wapi bro? Yaani amefika wapi?
bado hajaenda.
Yaani ameenda wapi? Wapi ameenda? Sijaona, yaani wapi ambapo ameenda?
Yaani kwamba jina lake limekuwa kubwa kwenye game ya hip hop.
Jina kukua kubwa sio issue. Issue ni kwamba kwenye jina lako kuwa kubwa unapata nini? Kwa sababu kuna matajiri kibao ambao kuna matajiri kibao wa majina, yani matajiri wa majina alafu ni maskini wa maisha. Tumewaona wakifa maskini na tukawa tunawahurumia kila siku. Je, na mimi sitamani kuishi maisha kama ya kwao. That's why mimi siwezi kuona kama eti mtu kama yeye kafanikiwa. Mimi sijaona kwa mtu ambaye amefanikiwa.
Kwa hiyo bado wana struggle.
Ambao sasa kustruggle wametaka wao wenyewe kwa sababu kulingana na maisha ambayo wameyachagua. That's why mimi mwenyewe kama mshikaji wao wa zamani nawahurumia.
Kwa kwamba wao wamechagua kuwa huko.
Wamechagua kwa hivyo. Nafikiri ni wao wenyewe wamechagua kwa hivyo. Nafikiri maisha ni kuchagua, kuamua ni kuchagua wanasema. Kwamba unaamua, unachagua kwamba mimi nataka niishi hivi, mimi nataka nife zangu na msalaba wangu. Kwa hiyo yaani mimi sioni kama, mimi nafikiri wamefanikiwa kwamba Mungu amewapa vipaji vizuri, lakini talanta nzuri ambazo wameshindwa kuzitumia kusaidia jamii yao. Basi.
Okay, sawa. Mimi nashukuru sana bwana, umetupa exclusive, lakini mastori yataendelea, tuendelee kuenjoy good music. Bwana, tuambie chote mashabiki wakwambie.
Bana, mimi naitwa Motra_the_future pale Instagram na kwenye mitandao yangu ya kijamii, Twitter Motra the, YouTube Motra the Future. Ukiingia kwenye Facebook Motra the Future utakutana pale na Motra the Future, afu kuna Motra the Future ambayo zote ziko verified, kwa hiyo unaweza tu ukajua kwamba ni Motra the Future. Unaweza ukanifollow pale, unaweza ukasubscribe my YouTube channel kwa sababu niko mbioni kuachia mawe ambayo nyewe wenyewe mtashangaa. Mimi nataka nionyeshe watu muziki ulivyo. Unajua watu wamemiss muziki mizuri, kwa hiyo nataka nionyeshe watu muziki mizuri kwa wapi. So it's the time. So understand. Kama unanikubali mimi mwenyewe nakukubali, kama unikubali nakukubali vile vile, au sio?
Okay. Okay, poa. Tunaomba upite na line ya mwanzo kabisa ya diss track ya Weupe kwenda Kikosi Kazi.
Hii dunia ukitumia wakati wako vizuri lazima mambo itajipa. Naongea na Sad Generation and Happy Pictures. Ukijiona zaidi fanya ya zaidi kwa uhakika ili usidate hata kama wowo haijakulipa.
Bwana, imeisha.